Mimi naitwa Pablo, ndio ni mdau wa maendeleo wa jiji la Mbeya. Pia ni moja ya wajumbe ambao walikuwa wamechaguliwa, moja ya wajumbe ambao waliundwa kutokana na kamati aliyoiagiza mkuu wa mkoa iundwe. Alafu pia nilikuwa mfanyabiashara katika soko hili, ina maana mimi ni muhanga halisi wa hili soko la Uhindini Mbeya. Kuna mkanganyiko mkubwa sana kwa sababu kuna watu wamedeclare interest zao. Ninachokijua mimi ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya kututembelea pamoja na mstahiki meya wa jiji la Mbeya maeneo ya Sokoine ambako ndiko tuko hamia kibiashara, waliona mazingira tulionayo pale kwamba si rafiki kidogo kibiashara. Hivyo kwa kauli ya mkuu wa mkoa akaagiza kwamba turudi hapa kwenye soko letu la zamani la Uhindini, lakini tuliagizwa pia kwamba tujihakiki wafanyabiashara ambao tulikuwa soko hili, then tuendelee na ujenzi. Lakini tukiwa tunaendelea na zoezi la uhakiki wa yale majina yetu, tulipata taarifa kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya kwamba wao wamepata mwekezaji ambaye atakuja kuwekeza katika soko hili. Mwekezaji huyo ni shirika la nyumba, National Housing. Tukamwambia sawa, wakaambia lakini mwekezaji huyo atakuja, mtamfahamu na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wadau wenyewe. Tukamwambia sawa, lakini kweli mwekezaji alikuja, tulimuona akagua eneo na baadaye tuliona ni bora kwa sababu maelezo ya yule mwekezaji alisema anataka kujenga soko la kisasa, soko la kimataifa. Sasa ukichukulia sisi wengine tumetembea sana, mtu anapokueleza habari ya soko la kisasa na soko la kimataifa unakuwa unaelewa nini maana yake. Ina maana tayari hili ni jiji letu la Mbeya. Tukaona tayari hapa tumeshapata fursa, na pia ukiangalia jiji linakuwa vizuri sasa kupitia vitu kama hivyo. Basi sisi kama kamati tukataka kwenda kujiridhisha jiji. Jiji wakatuthibitishia kwamba kweli huu mchakato upo, tuko kwenye maongezi. Basi tukatoka tukaenda kwa mkuu wa mkoa pia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatuambia ni kweli nia yangu mimi ni njema, ilikuwa mrudi kwenye soko lenu pale, lakini mkiendelea na hili zoezi, tumepata habari kwamba jiji wamepata mwekezaji. Kwa hiyo hili zoezi sasa ina maana litastop, mwekezaji ndo anakuja kuwekeza pale, na kiuhalisia ule ni uwanja ambao uko chini ya halmashauri ya jiji, ina maana ile ni mali ya jiji sasa. Kwa hiyo jiji wana uwezo wa kuongea lolote juu ya uwanja wao. Tukamwambia sawa, tukaondoka pale tumekubaliana vizuri tu. Lakini sasa imetokea sintofahamu fulani. Sasa kwa wale wenzangu na mimi wale ambao sasa wamefanya biashara ile eneo, ina maana wakati tunaambiwa na mkuu wa mkoa kwamba tutarudi hapa, watu tayari walianza kufanya business, biashara haramu, biashara haramu kwa maana kwamba anampromise mtu kwamba nitakupa nafasi ya nje inayotazama barabara, hivyo unipe pesa. Kwa wale wafanyabiashara wakawa wanatoa pesa, wanawakabidhi hao watu. Ni kikundi fulani fulani hivi, mimi nawaita Boko Haram kwa sababu wanafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo wakawa wanapewa zile fedha kwa manufaa yao binafsi, sio maagizo ya jiji hayo, wala si maagizo ya kiongozi yeyote yule wa mkoa. Wao wenyewe wakaamua kufanya hivyo. Sasa mwisho wa siku ile project yao ikaferi, ikaonekana mkandarasi nani mwekezaji ndio anayekuja kujenga hili soko. Ndipo wale watu wakastuka sasa, waliotoa pesa zao kwamba hapa kumbe tumeibiwa pesa. Walivyorudi kuwadai kwa spidi, sasa wakaja nao na propaganda fulani, kila siku wanakwenda kumtinga mkuu wa mkoa ofisini kwake kwamba mkuu wa mkoa wa jiji wamekataa kutukabidhi soko ili tujenge tuliendeleze kibiashara. Sasa kiukweli walikuwa wanampotosha mkuu wa mkoa, sio kweli hiyo, Haijawahi kuwa hivyo hapa. Wanajua kabisa kuna mwekezaji anakuja. Alafu kwanza sisi kwetu ni uhaweni, tunapopata mwekezaji sisi ina maana kuna unafuu mkubwa, kwa sababu bajeti ya ujenzi wa vile vyumba ilikuwa kila mtu mwenye chumba atumie milioni 7 kwenye ule ujenzi, kitu ambacho mimi naongea ukweli na Mungu ananiona isingewezekana. Mimi nawafahamu wafanyabiashara wa hili soko kwa sababu na mimi nilikuwa ni mfanyabiashara hapa. Hawana uwezo huo, asilimia kubwa ni kina mama, wanauza nyanya, wanauza mboga, wanauza nini, wanategemea hela za vikoba, hela za upatu waendeshe biashara zao. Leo unamwambia mtu ajenge chumba cha milioni 7. Hebu fikiria mtangazaji, unamsaidia au unafanya nini hapo? Sana sana unamuingiza kwenye dimbwi la matatizo.
Kwa tukaona sasa wao wakawa wanalazimisha kwa sababu wana maslahi binafsi, tayari wameshauza maeneo. Lakini sasa sisi tunaoelewa tukawa kinyume nao, haiwezekani, tukaenda kwa utaratibu huu. Lakini cha kushangaza sana, Mheshimiwa Diwani Kajigiri anafahamu, naye ndio kiongozi wetu. Yeye ndio kiongozi wa hii kata ya Sisimba, na hili soko liko kata ya Sisimba. Amekuwa hawaambii watu ukweli, labda kwa sababu ya interest zake pia. Kwa sababu ukiangalia mazingira hapa, mwandishi wa habari, labda kamera yako ielekeze pale. Lile container unaloliona 20 feet lile limeandikwa wakala wa M-Pesa. Lile container, naomba kamera yako mwandishi wa habari uielekeze pale. Ni la huyu Mheshimiwa Kajigiri. Na Kajigiri hajawahi kuwa na kiwanja hapa wala kuwa na duka hapa. Sasa ameingizaje container 20 feet kwenye uwanja wa wahanga katika soko hili la Uhindini? Na yeye ni kiongozi, anatufundisha nini sasa sisi? Kwamba hii ni serikali ya kupiga piga tu, ya michezo michezo tu ya sarakasi. Haiwezekani. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana interest zake binafsi, ndio maana anapotosha ukweli. Kwa sababu hata vikao vya baraza la madiwani alishiriki yeye kama diwani, wakijadiliana kupata mwekezaji, na yeye alitoka hapa kwenda mpaka Dar es Salaam kwenda kuonana na mwekezaji, na alivyoonana na mwekezaji walikubaliana wote kwa pamoja kwamba mwekezaji amepatikana, turudi kuwaambia wananchi wa Mbeya, wafanyabiashara wa soko la Uhindini. Lakini alivyokuja hapa amekuja kubadilisha story. Anakuja na story, oh, hamna uwekezaji wala nini, hamna biashara inayoendelea. Mazungumzo yaliyopo ni kama sawa na mtu anaongea na hawara yake, kwamba hawara yako unaweza ukamwahidi nitakununulia gari, mwisho wa siku usipomnunulia gari hata kudai. Mimi nakanusha kabisa hii kauli na ninailaani. Sijategemea kama kiongozi kama yule anaweza kaongea upuuzi kama huu. Hauwezi mtu ukaingia kufanya maandishi wakati uko kwenye mazungumzo. Mazungumzo kwanza, maandishi baadaye. Mimi leo mtangazaji, kama unataka kuniuzia nyumba yako, tunaingia kwenye mazungumzo. Tukimaliza mazungumzo ndio tunaingia kuandaa document kwa ajili ya mauziano, tunaita sales of agreement. Yeye anafahamu na ni msomi, namshangaa sasa kwa vitu anavyofanya. Kwa hiyo ukiangalia hili swala linasukumwa na nguvu ya watu fulani fulani ambao tayari wana maslahi na hili eneo, wameshauza maeneo, wana hela mifukoni. Unaona wana. Na mimi nadhani hata vyombo husika viwachunguze hao watu, kwa sababu hao watu ni tatizo, wamekuwa kero kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanalitumia vibaya jina la mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu. Hodi kila siku pale, hodi kila siku kwa mkurugenzi, mara wapi, mara kwenye kero. Kisa wanadaiwa hela za watu huko. Kwa hiyo hili liangaliwe vizuri, nyie ni wanahabari, muwaelimishe wananchi, na mimi nawaelimisha wafanyabiashara wenzangu wasipoteze muda wa vikao vya kipuuzi, vikao ambavyo vina maslahi ya watu fulani. Wao waangalie biashara zao, tusikilize kauli ya halmashauri ambao ndio wenye eneo hili la soko. Unaona bwana? Alafu huyo huyo diwani ana matuhuma ya ajabu ajabu. Ametoka hapa tena alivyo mlafi wa fedha haramu. Amekwenda stendi ya mabasi pale. Amefika pale ameanza michezo hii kwa sababu pale pana project ilikuwa inaendelea ikiwa chini ya jiji. Jiji waliamua kufanya ukarabati wa stendi. Waliamua kukarabati vyumba vile, jengo la abiria lile pamoja na vyumba fulani fulani. Yeye amekwenda amehodhi ule mradi. Kisingizio ni kwamba nimetumwa na mkuu wa mkoa, nasimamia maendeleo katika kata yangu. Amehodhi ule mradi, amejigawia vyumba vitatu vyake, amejimilikisha vyumba vya watu. Watu wanampigia kelele, mbona unatuibia vyumba? Anamwambia hamwezi kunifanya chochote, mimi ni mheshimiwa diwani bwana, haiwezekani, sio nini. Mimi kwanza mimi nimetumwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wanalitumia vibaya jina la mkuu wa mkoa, wakati sisi mkuu wa mkoa wetu tunamfahamu, ni mpenda watu, ni mtu anapenda haki, yuko katika utawala wa sheria, na anafahamu nini kinaendelea, hawezi kuruhusu vitu vya kipuzi kama hiyo. Kwa hiyo naomba mheshimiwa diwani aache mara moja kutumia vibaya jina la mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla. Hii ni serikali ya wanyonge bwana. Asifikiri ni serikali ile ya miaka ile. Hii ni serikali nyingine, ina mitizamo yake, inaona mbali. Unaona bwana? Mimi nimefanya kazi ya kuhoji wale watu walioibiwa wale vile vyumba kupitia ushirikiano wa mwenyekiti wa stand. Amenipeleka kwa wale mama. Mama mmoja ni mjane, ana watoto karibu 8 kwa maelezo yake. Yule mama analia, mpata mpaka ugonjwa wa pressure. Anasema mimi ndio ilikuwa maisha yangu hapa, lakini diwani ameninyang'anya. Sasa nimemwonea huruma sana yule mama. Nimekuja nimeripoti pia kama mpenda maendeleo mkoa wangu wa Mbeya. Nimeripoti hapa ofisi ya jiji kwamba wafuatilie hili swala. Nashukuru jiji wamechukua hatua za haraka, wamesimamisha ule ujenzi. Kwa nadhani yule mama anakwenda kupata haki yake. Sasa ndugu zangu, tutaendesha nchi kwa mfumo huu kweli? Unachaguliwa na wananchi kwa kula nyingi ili watumikie. Mwisho wa siku unaanza kuwanyonya. Ina maana wewe ni mtu aina gani? Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo hawa watu wachunguzwe, wafuatiliwe vizuri. Nyenendo zao si nzuri. Hili kundi lao wanajiita Boko Haram. Hebu liangamizwe mara moja. Mimi naamini serikali ya Jalala iko macho. Huo ndio ukweli. Lazima tufike mahali tuelezane ukweli. Hili soko litajengwa na mwekezaji na tulilizia.
Wote kwa pamoja. Sasa hizi sarakasi zingine hebu achane nazo.
Kwa jina naitwa Geoffrey Kajigiri, diwani wa kata ya Sisimba. Tuko kwenye eneo la soko ambalo sisi kama wakazi wa Sisimba na wafanyabiashara tunataka tuwekeze hapa, lakini tumekuwa tukikinzana sana na watu wa jiji kwamba watu wa jiji wanasema wamepata mwekezaji, lakini mwekezaji bwana hapatikani chumbani, mwekezaji anakuwa wazi. Tunataka tuone mikataba, tumuone hapa, lakini nje ya kuona mikataba, mwekezaji sisi ni stakeholder wake. Kabla hajafanya yote lazima aje aongee na sisi. Sisi ndio wenye ardhi, sisi ndio wenye eneo hili, na hatuhitaji mwekezaji anayekuja watu wanaongea naye huko kama kwenye baa, kwa sababu mtu maongezi mengine kwa kama unaongea na wala yako utakuja kujenga au usije kujenga. Lakini sisi tunataka document, na mimi niko na muunga mkono mkuu wa mkoa kwa sababu hana document, official document yote inaoonesha kweli kuna mazungumzo yamefanyika hapa.
Kwa jina naitwa Kasiani Mwezi Mpya, ndio mwenyekiti wa soko hili la Sokoine. Sasa ndo zamani ilikuwa Uhindini, sasa tunasema ni soko la Sokoine. Kwa hiyo kauli yangu mimi ya mwisho, bado sijawakubali watu wa halmashauri kwamba kama kweli kuna mwekezaji hapa, kwa sababu mambo yao ya uwekezaji yanaweka siri siri tu, lakini bado tutashauriana na wafanyabiashara namna kufanya. Sitaweza kukurupuka kusema nitafanya nini kuanzia sasa. Nitakaa na wafanyabiashara, nitakaa na wajumbe wake, tutajadiliana kwa hili ambalo limezungumzika, baadaye tutatoa majibu.